Wakazi wa eneo la Bilbil, gatuzi dogo la Tana Kaskazini, kaunti ya Tana River, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuzindua rasmi mradi wa umeme unaonuiwa kunogesha uchumi katika eneo hilo ambalo kwa miaka na mikaka limekuwa gizani. Akizindua mradi huo unaounganisha eneo la Bura, Bilbil na Chardende, Waziri wa Kawi Monica Juma amebaini kwamba serikali inalenga zaidi ya familia 35,000 na vituo 1200 kaunti 36 kupokea nguvu za umeme.
Tunaendelea kufanya mambo kadha wa kadha. Hii sasa tunaendelea kuzungumza na makampuni ambao wamekuwa wakitutengenezea stima, manake wamepata contract. Tunazungumza nao ili tupate namna ya kuona vile wanaweza kushusha ushuru wao ili ushuru huu usipitishwe kwa wananchi. Tumesign contract na Ethiopia ambapo watatuongezea power ambayo inakuja kwetu. Tukipata nyingi inashusha ushuru pia. Kwa hivyo tunafanya vitu kadha wa kadha. Juzi kama mliona pia, kama mlisikiza matangazo, mliona pia rais tulikuwa na yeye kule Naivasha akizindua project ya Olkaria ambayo imetuongezea stima pia. Hii stima yote ikija inashusha nini? Ushuru.
Mradi sawia na huo wa Bura, Bilbil na Chardende unafanyika katika maeneo ya magharibi ya Kenya, Nyanza, North na South Rift, kati, mashariki na pwani ya Kenya. Mradi huo ukitekelezwa na shirika la Rural Electrification and Renewable Energy REREC. Mkurugenzi wa shirika hilo Peter Mbugua ameongeza kuwa lengo la mradi huo wa umeme ni kufungua maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme, hatua ambayo itachochea maeneo mengi ya vijijini nchini kupokea umeme.
Mmetushikilia, mumelinda hii mradi sababu ni mradi yenu, na ndio maana tumefika hata siku ya leo kuja kuhakisha stima. Isipokuwa ni nyinyi kutusaidia na kutusupport, hatungefika hapa. Na tungeomba wakati hii mradi imemalizika, tungeomba isiwe ya kwamba hii stima mtatumia tu kwa kuhakisha. Tungetaka kuona mkifanya maendeleo ingine, manake kama shirika kazi yetu ni kusaidia wananchi wainuke na wainuke vizuri kibiashara na kimaisha.
Kurunzi ya Tana TV, Dennis Maithia.